Michezo hii ni Chapesa Media, mimi naitwa Wasili Tambiko, lakini nyuma kamera Director Rundo. Tumemfuata Shabani Mpira Pesa. Mpira umemalizika, Young Africans akiibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Songea United. Young Africans anasonga mbele hatua ya robo finali. Nani atapangwa na nani? Hamara. Shabani Mpira Pesa, kwanza kwema.
Kwema, tunashukuru Mungu.
Mambo mengine.
Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Young Africans ameondoka na bao 2-0 katika uwanja wa KMC Complex. Jonathan Ikangalombo anaonyesha dhahiri shairi uwezo wake. Wengine wao wanamfananisha na Volcano Elie Mpanzu Kibisawala.
Kwanza nadhani mechi za kombe la FA unacheza na timu ambazo ziko maligi tofauti. Lakini hata ukiangalia ni wapongeze Songea. Wameonyesha ni watu ambao wameleta ushindani. Yaani sisi ndo tunataka vile. So timu inafungwa kama watu ambao kama vile hawapo. Kwa hiyo Songea wamecheza vizuri na niwapongeze Songea United kwa sababu kwa timu yao iko ligi daraja ya kwanza, wachezaji wao wengi wamecheza muda mrefu na wengine ni vijana ambao wamechipukia, wameuleta changamoto kwa klabu kama ya Yanga ambayo sasa hivi hawana chochote wanachokitafuta zaidi ya kugombea makombe ya ndani, kwa sababu hata kuna mashindano makubwa wameshatolewa. Alafu wanaenda kupata goli mbili. Kwa hiyo mimi nawapongeza Songea, ila na watoa max Yanga kwa sababu kwa timu yao ilivyokuwepo leo pale, kila mtu yupo, naona wametia watu wao wote, lakini ulimi nje wamepata goli mbili, na lile goli la kwanza mpira umeenda nje, refa akawabeba.
Kumbe Yanga timu nzuri kumbe Shabani.
Kwa ligi ya ndani wenyewe jinsi wanavyojiona ni bora. Si umeona? Sasa kama leo si umeona amecheza na Songea. Lakini hata hivyo mwamuzi tena akawabeba vile, kwa sababu lile goli la kwanza mpira yule Pacome kaenda kuchukulia nje kabisa na mshika kibendera yupo, lakini tunarudia tena yale makosa yale kwa mtu fulani lazima ashinde. Lakini mimi nawapongeza Songea, lakini siwezi kuwapongeza Yanga kwa kitu chochote, kwa sababu naona hakuna chochote ambacho walichokifanya. Huo ndio ukweli. Kwa sababu timu kama Songea mpaka wanapewa goli la mipango, na maana huo ni udhaifu.
Kwa namna goli aliloshinda Jonathan Ikangalombo, tuelezee kwa uwezo wake kidogo ambapo amecheza dakika ya kwanza mpaka dakika 90.
Hata kama mke wangu angekaa angefunga lile goli pale. Kwa sababu kafunga goli akiwa yuko mwenyewe peke yake, hakuna kurupushani yoyote, kapigwa pasi na nini Pacome Zouzoua, yuko mwenyewe kaenda kascore goli. Kwa hiyo hata angekuwa mtoto wangu, angekuwa mke wangu angefunga goli. Kwa hiyo si hata hatustuki. Cheki kazi zinazofanywa na wachezaji wetu. Magoli ya burudani kabisa. Angalia Misri shughuli yetu. Angalia magoli yetu tuliwafunga wale ndo wanajiita big man. Sawa. Mtu atengeneza mipango anaenda kufunga goli lilokuwa zuri. Kwa hiyo kama Ikangalombo kafunga, mimi hiyo wala inistui, kwa sababu ni hamna kazi alofanya. Kuna nafasi nyingi kweli kakosa, tena akiwa yeye na golikipa. Nani winga ambao wanasema wenyewe wanamuita nini, wanaita hii sasa hivi mnaweka kwenye mitandao yenu ya nini?
Nga gani?
Wanamuitaje? Yule kiongozi wao nimemsikia anamuita hii nini, data za sasa hivi zinazowekwa wanaita nini? Wifi Wifi na ndo wenyewe ndo wanapomuita. Hata basi wifi yenyewe naona iko slow, mnara wake uko chini sana. Yaani kama unaenda sehemu mko kama watu 10 mnatumia wifi Ikangalombo, basi hata chati zenu zinakuwa mbovu.
Una maana gani?
Kwa sababu winga hata kumchukua mchezaji mmoja mbele hawezi. Nimeona tena mchezaji wa Songea United yuko mbele beki mmoja kumchukua kwenda hivi kwenda ili akaondoka na mpira hawezi. Usifananishe na Volcano, Elie Mpanzu, mabeki wanne anatembea.
Kwa Young Africans amefuzu kwenda hatua ya robo finali katika CRDB Federation Cup. Mngetamani kukutana Simba na Yanga huko kwenye CRDB Federation Cup, kwa maana hata kipanga yale timu zikipangwa mkutane tena, kama ligi mlikimbiana huku tena mnaanza kukutana tena, mnafurahi kwanza mkutane tena na Simba na Yanga.
Kwanza rekebisha kauli yako. Kwenye ligi hatujakimbiana. Kwenye ligi hatujakimbiana. Ila wao wametuletea uhuni. Sasa ule uhuni sisi hatutaki. Mpira una uhuni. Sawa? Leo kaja Songea United. Pale mazoezini KMC kazuiliwa. So mfanye mazoezi. Sasa kwa sababu kwa nini sisi wametuzuia? Kwa hiyo wao ndio wanatuogopa sisi. Kama timu zingine wanaziacha zifanye mazoezi. Sababu leo Songea pale mgeni kwenye ile mechi. Sisi mechi iliyopita ambayo imeahirishwa, Simba tulikopo wageni. Songea jana akafanya mazoezi pale. Kafunguliwa mageti yote na makomando, timu bouncer walikuwepo na Songea akafanya mazoezi. Ila mnyama kwa sababu kaenda pale kajulikana kabisa mnyama atakwenda kuunguruma, wameenda kutuma wauni. Kwa hiyo ile mechi sisi hatujakimbiana. Na kwa sababu timu ya Simba ni timu ya mpira.
Muda wote utakapopangwa na mtu yoyote katika hatua inayofuata, sisi tunacheza mpira kwa sababu hata huko nyuma tumewafunga wengi tu. Kwa hiyo hata sasa hivi, na sasa hivi timu imesafiri kwa Misri. Kwa hiyo kule Misri sio kama tumeenda kutembea, tumeenda kucheza na timu ya ligi bora Misri. Sawa, Al Masry. Sasa kwa timu ambazo zilizoingia kwenye nane bora, yani wewe unayemuona pale mzuri nani zaidi ya timu za kule Misri? Hakuna mtu bora. Kwa hiyo sisi hatumuhofii mtu wote. Sisi mtu wote atakayetupanga tutacheza naye. Sababu tumeshaingia robo finali na tutaenda kucheza naye.
Kwa Young Africans mashabiki wao wakiwa wanaonekana wamevaa jezi imechapishwa hatuchezi hatuchezi. Imekuwa zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii. Hata mtu barabarani ukiwa unapita unaona kabisa hatuchezi hatuchezi. Labda haiogopeshi Simba Sports Club dabi kutokuwepo
Sasa ujue waziri, kuna maswali mengine unaniuliza yanakuwa ya ovyo. Yaani ujue chombo chako kinaangaliwa na watu wengi. Alafu kuna maswali ambayo ukishayauliza kuna mtu mwingine hata mimi nikiongea anaona kama vile kero. Wale akili zao ni mbovu na kila mtu anajua. Wametengeneza jezi ya akili mashabiki wao akili zao haziko sawa.
Young Africans.
Wametengeneza jezi ya Chasambi, mwisho wa siku wameenda kuifungia kabatini. Wametengeneza jezi ya Kagoma, wameifungia kabatini. Leo wametengeneza ile hatuchezi. Dabi itapangwa, wataenda kufungia kabatini. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya vitu vya ovyo. Kwa hiyo maswali yao yanawatia uzito hata watu ambao wanaangalia interview zangu. Kuna mwingine anachoka sababu ni maswali ambayo yani majibu yake ya watu ambao wa ovyo. Kwa hiyo hata na wewe ukiyajibu mara kwa mara na wewe unaweza kuwa mtu wa ovyo. Kwa hiyo mimi nisiingie kwenye sehemu ya watu wa ovyo.
Kumbe dabi ipo.
Dabi inachezwa. Mwenye mpira bodi ya ligi. Bodi ya ligi mechi kagairisha kutokana na timu yetu ilifanywa vitu vya ajabu. Na wao ndo watapanga tarehe. Sasa wao si wamesema nchi hii yao, na wao ndo wanaamua kila siku, wanaamua kila kitu. Mechi itapangwa, wasije uwanjani inshallah. Na wamesema wako tayari kushuka daraja. Basi kila laheri huko daraja la kwanza, ili waende kukutana na wakina Songea na wale big man. Kwa sababu big man na kina Songea watakutana nao daraja la kwanza. Lakini wanashushwa kweli. Labda pointi zao zitakazokatwa zisifikie hatua ya kushuka daraja. Lakini kama zikifikia hatua basi wanashuka.
Nadhani nimesikia Young Africans kwenye kikao walikuwa wanataka alama 3 na magoli 3.
Ndio maana nakwambia yani ni watu ambao wana watu wa ovyo. Kwanza kabla ya kupambania hizo alama tatu za mezani, waende kupambana kwenda kunyonya maji yale ambayo yamejaa kwenye klabu yao. Klabu imejaa maji sasa hivi, magodoro yote yanaelea na maji.
Kwa mvua hizi zilizonyesha.
Yaani toka juzi klabu yao imejaa maji. Maji mpaka humu na mpaka humu unazama pale, klabu yao imejaa maji. Wakapambania kwenda kutoa maji yale. Na sehemu ya parking ambayo wanapaki magari kwa kuchukua ganji ya buku mbili mbili, buku tatu tatu imejaa maji. Kwa hiyo waende kupambania kwenda kunyonya yale maji na mashine ili walaze wapate riziki, alafu wakakamue yale magodoro ili walale. Swala la mechi itachezwa iko pale pale, wala haina longolongo, dabi itachezwa na watakuja uwanjani. Wasipokuja ndo safari hii watamjua yule mzee Mguto ni nani.
Wanasema Young Africans mashabiki wao, kama Young Africans viongozi wakapeleka timu uwanjani wajiuzuru haraka sana. Vinginevyo maana kauli yao ni ile ile, hatuchezi hatuchezi.
Wanasema wanyonge tu wale. Wewe ukitaka kujua wale wa Yanga wanyonge, yaani sehemu moja tu. Wale wanyonge.
Sehemu gani Shabani?
Zamani katika mkutano walikuwa wanaenda Yanga wote katika mkutano. Engineer Hersi kawainamisha vichwa hivi. Wanaenda watano sasa hivi. Hata sio wanyonge hao. Wale wanyonge. Sijui umeelewa eh? Haiwezekani wanachama kila mtu ana kadi hapo anakaa nayo mfukoni kwenye mkutano waende. Engineer Hersi ndo alowaambia wale waende kwenye mkutano watano na wameinama vichwa hivi. Na mechi hii engineer ndo atawaambia uwanjani mtaenda na watainamisha vichwa hivi. Sema wale machawa wale, mimi ndo nawaonea huruma. Wale machawa wanapiga kelele kila siku katika mitandao kwamba oh hatuchezi, wametengeneza mafulana. Wale ndo si wale machawa unawaona, haina haja kusema, wanajua wanaonekana.
Ya mwalimu Yanga.
Usijui wanajua wenyewe, mimi sitaji majina ya watu wa ovyo.
Na goli Yanga.
Wote wote wa ovyo. Engineer ndo kafanya katika mikutano ya Yanga watu wanaenda watano. Tawi lina watu 100 wanaenda watano. Kwa hiyo wale watano ndo wanawashikilia akili wale wote. Wewe naamini kwa kitu. Hapo watano wao hamna mwanachama. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, mweka hazina, mjumbe mmoja na ndo wanaoenda. Kwa hiyo wanachama wengine wote mbugila mbugila watakuja uwanjani. Watakuja. Si kiongozi wao Engineer Hersi watacheza mechi. Na zile hatuchezi watazifungia kabatini kama alivyofungia Chasambi na ya Kagoma. Watazifungia tu.
Wewe unamaanisha Young Africans watacheza mchezo.
Mechi inachezwa waziri. Nisikilize waziri kwambe kitu. Mwenye mpira mmoja tu. Sawa? Mwenye mpira huyo mmoja tu.
TFF, na ndani ya TFF kuna chombo cha bodi ya ligi.
Hana imani naye.
Hizo imani za kwenu nyinyi, wapo watu hawana imani na rais wa nchi. Umeelewa? Wapo watu hawana imani na rais wa nchi. Je, rais wa nchi si atuongozi? Kuna watu walikuwa wanawapinga marais wengi waliopita nyuma. Baada ya marais kufa ndo wanasema rais alikuwa bora. Kwa hiyo ukiona unapendwa na binadamu wote, wewe una kasoro. Karia hapendwi na timu moja tu ya nyuma mwiko. Ila timu zote zingine zinampenda kuanzia ligi daraja la 4 mpaka ligi hadi ligi kuu. Sasa wewe unafikiri yule sio kiongozi bora? Mpaka wewe waziri hawezi kukupenda watu wote, kuna watu wengine wewe wanakuchukia. Lakini je, maisha yako hayaendi? Kwa hiyo wale wewe waache watuchukie. Na kuna hiyo hiyo nyuma mwiko, wapo wengine wanamkubali Karia kwa 100%. Kwa hiyo wale waache wachumia tumbo, wapige kelele ili wapate riziki. Watu wanaishi kwa sababu ya maneno. Sisi tunawaona machawa. Siku hizi kuna staili ya machawa wamesema kuna machawa. Kwa hiyo machawa wanaishi na wale nao machawa wa mpira. Acha waende kumsifia, waende kupiga makelele hatuchezi. Baadaye ikifika bosi anakufinyia, unaendelea kuishi maisha. Si ndio maisha mjini watu wanavyoishi bwana. Kwa hiyo mechi itachezwa.
Kelele zote zinaisha.
Mechi itachezwa. Mimi nakwambia, unaona leo mwezi 28 Ramadhani nimefunga. Wallahi wa billahi kibla huku mechi inachezwa. Na hamna mtu wa kuzuia mechi isichezwe.
Simba Sports Club wamesafiri kuelekea kule Misri, mji wa Ismailia, katika mchezo wake wa shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Masry. Ni mchezo ambao wana Simba Sports Club mnatarajia kupata ushindi, si vinginevyo. Na kufungwa kama mkifungwa magoli yasiwe mengi, ili mradi kuweza kufuzu kwenda robo finali. Tuambie Shabani, mchezo utakuwa namna gani? Kwa maana Simba inamkosa Che Malone Fondoh, beki wa kati.
Simba tumeanza hatua ya pili. Baadaye tukaingia makundi, sasa hivi tumefika robo finali. Kila tunapocheza mechi tunapanga mipango mingine. Sasa hivi tuko kwenye mikakati ya kutoka robo kwenda nusu finali. Na kila kitu kimeenda vizuri. Kuanzia kwetu sisi wanachama na mashabiki, kwenye timu yetu ya klabu ya Simba, management ya klabu ya Simba na mwalimu wetu Fadlu Davids. Wote wameweka mikakati vizuri. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na hilo. Matokeo, sisi tunachohitaji matokeo. Ikitokea sare ni bahati mbaya, kama tukifungwa ni bahati mbaya. Lakini tumeenda Misri kuhakikisha tunapata matokeo. Na kwa kuhakikishia hilo, jana timu imefika kama vile tuko Dar es Salaam Ilala pale. Naona jana na vibakubaku jana vimepigwa na watu wameonekana. Kwa hiyo Misri yani ni Simba ni lijitu likubwa mpaka Misri kule tupo. Na jana watu wamepokelewa vizuri. Kwa hiyo si wasiwasi hatuna, na tumeenda kule kwa dua zetu na mambo yetu yote tuhakikishe ile mechi tunapata matokeo. Na inshallah kwa wale wenye visokolo pwinyo watataka tusishinde, lakini tunamua Al Masry na siku ya tarehe 9 tunajaza Benjamin Mkapa.
Moja kauli kubwa sana imetamba mitandao ya kijamii, hii tunavuka.
Hii tunavuka. Tumefunguliwa na hii tunavuka. Tumeruhusiwa na hii tunavuka. Sasa tumefunguliwa. Tumeruhusiwa na hii tunavuka. Na hii tunajaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumeruhusiwa hii tunavuka na tunaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kauli ya ubaya ubwela bado ipo.
Tumeruhusiwa hii tunavuka, tunaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Ubaya ubwela upo tu katika maisha yote ya mwanadamu. Hata wewe unao hapa ubaya ubwela. Yaani Simba tumetembeza ubaya ubwela kila sehemu. Si unaona sasa hivi ubaya ubwela unapotembea, kiswaswa haku chetu jinsi kinapotembea, watu wanaandamana afu watu wako Misri za mpira. Watu kazi zao kwa lakini si ngoma tuko Misri. Jana ndugu yangu Ahmed Ally kasema Terminal 3 ni mali yetu sasa hivi. Klabu gani ya mpira inasafiri Terminal 3 kwenda kuwakilisha nchi katika Tanzania ni nani?
Kuna
Kwa hiyo sisi huo ndio ubaya ubwela, lakini tumeruhusiwa na tunavuka. Na kinachofuata tunaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hivi hamasa zishaanza. Andaa pesa yako, kata tiketi yako. Kesho kutwa tunacheza Misri. Baada ya kumaliza Misri, mechi tunakuja kucheza Benjamin Mkapa nyumbani Lupaso, nyumbani kwa mnyama Simba Sports Club. Kila mwana Simba, nimeona ndugu zangu wa Mwanza, Rock City, nimeona watu wa Iringa, nimeona watu si wa Mbeya, watu wa wapi wanahamasishana na tayari washaka mikaka yao nauli, na watu wa Dar es Salaam. Kila wilaya ya Dar es Salaam, kila mtu amhamasishe mwenzie, tukajaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Hatutaki wanafiki. Siku hiyo tunaenda kujaza wenyewe wana lunyasi, blue, nyekundu, nyeupe inaenda kujaa Benjamin Mkapa. Tunamua Al Masry, sisi wale hatua robo finali tunawaachia wao na mafulana yao. Baada ya kuvaa fulana ambayo lina kombe, wanavaa fulana hatuchezi. Ina maana hao wako kwenye mpira wanataka kwenda kucheza filamu.
Shabani, Shehe amesoma dua, Shehe Haji Sunday Manara akisema Hii dua kwa ajili ya dabi, hatuchezi hatuchezi. Umeipokea kwanza?
Dua gani? Hata wewe mtu anasoma dua unamuona yule. Anafanya mambo ya kiuni kila siku, mtu anasoma dua hata huyo Mungu anamuona rafiki yao nini? Si ndio yule mwingine kaenda hija kule mpaka macheo na mtu alishai ameweka nini kwenye ile anaongea vitu vyake vieleweki. Sikia, Mwenyezi Mungu ataniwi. Tuone hiyo dua yake ipokelewe. Ila sisi tukimkalia chini atakuwa mweu zaidi ya pale. Kwa sababu hata anavyofanya sasa hivi kazi yetu. Tumefanya visomo vingi sana kwa sababu ni mtu ambaye aliongea maneno tena ovyo kupitia klabu yetu. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, huyu mtu kwa haya maneno anamtukana tajiri wetu Mohamed Dewji, tunaomba tupokelee dua yetu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, huyu mtu kwa jinsi anavyokashfu vilabu hiki klabu chetu cha Simba, Mwenyezi Mungu tupokelee. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tupokelee dua zetu sisi wana Simba. Huyu mtu katengeneza fitina nyingi sana, dua zimejibu. Uona muona yuko sawa sasa hivi.
Nikushukuru sana Shabani.
Nashukuru.